Ninao watu ambao wanatoka baraza la watumiaji wa huduma za usafiri wa majini na barabarani SUMATRA. Hawa si wengine, ninaye Bwana Nicholas Kinyari ambaye ni afisa baraza la ushauri. Karibu sana studio.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Lakini pia naye Dr. Oscar Kikoyo, yeye ni katibu mtendaji wa baraza la ushauri wa SUMATRA. Kwa kifupi, baraza lina shughuli zipi? Tuanze na dokta hapa.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, kama ulivyoanza wito wako kwa umma kwamba tunao moyo wa kujitolea kuwahudumia watu wenye matatizo, dhiki. Kimsingi baraza ndo kazi zake hizo. Sijui kama tutaangukia kwenye hiyo definition yako, lakini kazi ya baraza ni kimsingi ni kuwa msemaji wa watu ambao wana kipato cha chini, ambao ndo watumiaji wakuu wa huduma za usafiri wa nchi kavu na majini. Na tunapoongelea nchi kavu na majini, usafiri wa nchi kavu na majini, tunaongelea usafiri wa mabasi, daradara, pikipiki. Majini tunaongelea hizo meli, mitumbwi, tunaongelea hivi vivuko na reli, nadhani hiyo tunaifahamu. Sasa tukiangalia ni watu gani, aina gani ya watu wanaotumia aina ya usafiri wa namna hiyo, kimsingi ni watu wenye kipato cha kati na kipato cha chini. Kwa kazi za baraza ndo hizo, kuwa msemaji wa hawa watu na kuwawakilisha katika utungaji wa sera, kuhakikisha kwamba maslahi yao yanazingatiwa, kuhakikisha kwamba barabara zinavyojengwa watu wa kawaida, watu wenye ulemavu wanahakikisha kwamba maslahi yao, mitazamo yao, fikira zao zinazingatiwa katika utengenezaji wa miundombinu. Lakini pia kuhakikisha kwamba tunapo katika mfumo wa udhibiti, kuna swala la kutengeneza tozo, nauli katika hivyo vyombo. Juzi juzi hapa tulikuwa na reli ya kwenda Pugu, treni ya kwenda Pugu. Je, tunakuja kuhakikisha kwamba sauti ya hao watu maskini inasikilizwa. Ni rahisi kutunga sera, ni rahisi kutengeneza tozo kwa kuwalenga watu wenye uwezo. Hawa hatuna shida nao. Wenye shida kubwa ni hawa watu wenye kipato cha chini na wenye kipato cha juu. Na ukiangalia ndugu mtangazaji, kwa nini nasema hivyo?
Labda kabla hatujaenda hatua ya pili, ndugu Nicholas, labda ungetuchukua kidogo kwa dakika chache utufahamishe kama baraza la ushauri la watumiaji wa huduma za majini na nchi kavu kwa maana ya barabara, kazi gani ambazo mmeshazifanya lakini katika hatua hizi za utungaji wa sera na tozo mbalimbali.
Ndugu mtangazaji pamoja na watazamaji, kwa kweli baraza lina kazi nyingi sana ukiangalia jamii yetu jinsi ilivyo. Ukitazama kwamba kwa muda huu ambao tumeanza kufanya kazi, kuna kazi nyingi ambazo tumezifanya, ikiwemo la kwanza kabisa ni kuweza kuwatetea na kuwaelimisha watumiaji. Na kazi hizi tunazifanya katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi tumeanzisha programu mashuleni, tuna vilabu, tumeanza pia kuwajenga hawa watumiaji wadogo ambao watakaa kwenye soko muda mrefu sana, na wao tumeanza kuwajengea uwezo wa kuweza kufahamu haki na wajibu wao. Kwa mkoa huu wa Dar es Salaam tulipoanza mwaka jana, angalau tuliweza kuanza na shule 5, na kila shule 5 tukawa tunawafunza wanafunzi 50 ambao hao watakuwa ni mabalozi kwa shule husika. Lakini wanapokuwa mabalozi pia wanatunga nyimbo. Nafikiri pia tunashukuru sana TBC, ili shirika letu la utangazaji, zimekuwepo nyimbo nyingi zikipigwa, hasa siku ya Jumamosi kile kipindi cha Safiri Salama. Kuna wimbo ambao unapigwa pale wa vijana hawa ambao tumeanza kuwafunza katika shule ya msingi ambao unahamasisha swala la kusafiri salama. Lakini jambo lingine ambalo tunalolifanya kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba hii kazi inaenda, tumekuwa tukiwatetea watumiaji hao wenye kipato cha chini kwenye tozo mbalimbali, hasa mamlaka inapokuwa inapitia tozo, ikiwepo tozo za nauli. Kwa mfano tuseme nauli za mabasi. Kwa mfano mwaka 2013 ule mwezi wa 4 tarehe 12, SUMATRA inapokuwa inapitia tozo hizi mpya, inapokuwa inazipitia, baraza wao pia linapata nafasi, kwa sababu ni vigumu sana kuwakusanya Watanzania milioni 44 Ukawaweka mahali pamoja inakuwa ni vigumu, lakini sasa baraza linakuwa linawatetea, linasimama upande wa mtumiaji kuangalia kwamba nauli zile ambazo zinaletwa na mtoa huduma wa usafiri wa nchi kavu na majini, hasa barabara, basi zinakuwa zinakidhi matakwa ya watumiaji kulingana na kipato, kwamba huduma ipo ipatikane, lakini ipatikane kwa bei ambayo mtu anaweza kupanda, kwa sababu kila msafiri ana haki ya kusafiri.
Tubaki hapo kidogo kwa sababu kuna swali ambalo watazamaji wa TBC wakati tunajiandaa wamekuwa wakilielekeza kwenu moja kwa moja, na mimi sitaki kulificha swali hili, naliweka bayana ili wapate majibu. Baraza limekuwa na mwegamo kulingana na watazamaji na wasikilizaji wa TBC, limekuwa na mwegamo kuegemea eneo moja tu ambalo ni kulinda maslahi ya wale wanaotoa huduma, lakini halilindi maslahi ya mtumiaji wa huduma, hasa kwa kigezo kuwa mara nyingi watoaji huduma wamekuwa wakipandisha bei ya huduma wanazotoa katika vyombo vya usafiri, iwe vya majini au vya barabarani, ambavyo wengi ndio wamekuwa wakivitaja, hasa daladala katika jiji la Dar es Salaam na miji mingine, hupandisha bei mafuta yanapopanda, lakini yanaposhuka bei haishuki. Na nyinyi ndio baraza la utetezi wa kwao, wanasema mna mwegamo. Tuanze na katibu mtendaji
Mimi nadhani labda hakuna taarifa sahihi. Mwaka 2009
Na tisa, yes.
mafuta kwenye soko la dunia, mafuta yaliposhuka, baraza tulipeleka maombi kwa mdhibiti ambaye ni SUMATRA, na kumbukumbu zilizopo kwa maombi ya baraza, nauli ilishuka kwa asilimia 11.6 kutokana na maombi ya baraza. Hiyo ni moja. Lakini mwaka juzi, yes, baada ya mafuta tena kushuka, tulipeleka maombi SUMATRA tukiomba nauli zirejewe.
Haya, mwaka juzi.
Hapa tunaongelea mrejeo, tunafanya marejeo ya nauli, kwa sababu kulingana na kanuni ambazo tumejiwekea kwenye sekta ya uchukuzi, usafiri wa nchi kavu na majini, tuna kanuni. Mtoa huduma anapotengeneza faida inayozidi asilimia 25, baraza tuna wajibu wa kupeleka maombi kwa mdhibiti kwamba nauli zishuke, kwa sababu atakuwa anatengeneza faida kubwa. Lakini faida yake kwenye mtaji inaposhuka chini ya asilimia 5, wao sasa inabidi wapeleke maombi SUMATRA kwa ajili ya marejeo ya nauli au tozo mbalimbali. Sasa mwaka juzi tulipeleka application SUMATRA.
hapo hapo kidogo tu, pengine kuweka rekodi sawa, kumbukumbu zetu sawa kwa wanaokutazama sasa hivi ambao ni watumiaji, ni wadau hawa. Kwa nini formula yenyewe pia ina mwegamo? Inapopanda faida lazima ifike asilimia 25. Inapoteremka faida, sio gharama ile break even point, sio gharama zile za kuendesha ile shughuli kibiashara. Ikishuka kwa asilimia 5, mtumiaji, mtoaji huduma, nyinyi mna yani formula inamruhusu aibuke na maombi ya nauli ipande ili faida yake irejee. Kwa nini mtumiaji ishuke ipande hadi asilimia 25 ndio iombwe?
Naomba niendelee kwenye hilo kidogo.
Tuanze hapa alafu tuendelee nalo kwa faida tu yanayotazama,
Tunachofanya baraza, tunadili na uchumi. Ni kwamba kuna watu wamewekeza mitaji yao katika soko ambao wanatoa huduma za usafiri wa nchi kavu na majini. Wamewekeza mitaji yao, na wanapowekeza mitaji yao lazima watengeneze faida kusudi waendeleze zile huduma. Ukiwabana sana utaishia huduma kama tulizokuwa nazo za daladala za muda mrefu, vipanya na nini. Sasa lengo ni kukuza ile sekta ya uchukuzi na waliowekeza,
si kwa maana ya win-win kwamba kila mizania sawa ya faida ya huduma na biashara
na ni win-win situation, na ndio maana hapana, sio.
20 kwa 5. Labda kidogo nije kwa Nicholas wakati huo pia na yeye ana cha kuchangia katika upande huo.
Katika hili ndugu mtangazaji pamoja na watazamaji, hili la mwegamo ni kwamba watu wanaweza wakatazama kona ni mwegamo. Kwanza niweke kumbukumbu sawa.
Watu wengi wanasema kwamba mafuta yanapopanda huwa nauli zinapanda na yanaposhuka nauli zinachelewa kushushwa. Kwanza tukumbuke kabisa marejeo ya nauli hasa usafiri wa barabara huu ilirejewa tarehe 12 mwezi wa 4 2013. Wakati huo lita ya mafuta ilikuwa ni shilingi 1700 hela za Kitanzania. Sasa tangu mwaka 2013 huo tuliendelea kuwa na bei hiyo na mpaka sasa. Ukiangalia mafuta kuna kipindi amepanda yakaenda mpaka yakafika 2000, zaidi tuseme 2000, kuna kipindi amefika 2100, 2300. Hakuna nauli mpya iliyofika sehemu ikapanda. Labda tuweke sawa ni hivi kwamba kwa sababu nauli kupandisha au kushusha imewekewa mfumo wa kisheria, kwa lazima pande tatu zihusike, hasa hasa mbili, kwamba kuna mtoa huduma na kuna mtumiaji na kuna refari ambayo ni SUMATRA. Kwa upande mmoja hauna sauti ya kupandisha au kushusha hiyo bei, lazima tukae kwenye meza ya majadiliano tufikie mwafaka. Sasa kinachotokea ni hivi, watumiaji wetu tunafahamu kwamba ufahamu wao uko chini. Hii tunasema kwa sababu baraza mwaka 2012 lilikaa chini na kuweza kufanya tafiti kuangalia ufahamu wa haki na wajibu kwa watumiaji upo kiwango gani, na tukaona kwamba kwa asilimia 46 hao ndio wanaelewa haki na wajibu. Na hapa kuna mambo mawili, kuna swala la kuelewa na kuna swala la kutenda. Sasa na tulivyoangalia kwamba katika asilimia hiyo tukaona kwamba asilimia hiyo tukaja kugundua ni vijana wenye umri wa kuanzia miaka 18 mpaka 25 ndio wanafahamu haki na wajibu. Sasa narudi nakuja hapa kwenye kupandisha.
Basi tukamate hapo hapo, tutakaporejea tutamalizia hoja hiyo, lakini tutaingia kwenye swala zima la fidia kwa watu wanaopata ajali za barabarani na pengine hata vyombo vile vya majini. Ni wadau hawa kutoka sekta ya usafiri wa majini na nchi kavu, ni Baraza la Ushauri kwa SUMATRA.